Wakati mwaka 2024 makampuni makubwa yanayozalisha brands za magari ya kifahari toka Italy na Ujerumani kutangaza kusitisha mwendelezo wa uzalishaji wa magari ya kifahari kama Lamborghini Aventador, Lamborghini Huracan, Ferrari 812, Ferrari F8, Maserati Ghibli, Audi R8, McLaren 720S na Mercedes-Benz CLS. Lengo kuu likiwa ni kutazamia yajayo katika teknolojia na kuongeza uwanda wa ubunifu kwa magari husika kwa ajili ya matoleo yajayo. Upande wa Rolls Royce, wao tangu mwishoni mwa mwaka 2024 walitangaza ujio wa toleo lake ambalo litakuwa la mwaka huu 2025. Picha hizi uzionazo hapa ni muonekano ama toleo la gari hili aina Rolls Royce Series 2 Cullinan, gari lililoboreshwa kwa ustadi wa hali ya juu na kampuni ya Mansory, ukiweka viwango vipya vya mvuto wa kisasa. Mansory ni kampuni kubwa sana ulimwenguni inayojihusisha na uundaji wa muonekano ama design za makampuni makubwa ya magari, yani luxury cars, supercars, SUV na hata baiskeli za aina yake, yani custom bikes. Toleo hili la mwaka 2025 linajivunia kofia engine iliyotengenezwa kwa nyuzi nyuzi za carbon, vitundu vikubwa vya hewa na sehemu ya mbele iliyoundwa upya na mpangilio wa taa ulioimarishwa, likitoa muonekano kifahari na kipekee. Katika muundo huu mpya, gari hili la kisasa limetiliwa nakshi za kifahari na vipengele vyenye mwanga wa kuvutia, likiboreshwa zaidi katika uwezo wa kiutendaji, yani speed ndani ya muda mfupi, comfortability na hata rangi zake za kuvutia na kuleta utofauti kidogo kwa muonekano wa nje, licha kutokupoteza asili ya muonekano uliozoeleka. Kutokana na mabadiliko haya, gari hili limepewa jina la Rolls Royce Cullinan by Mansory Mai 25. Gharama ya gari hili ni kuanzia dola 411,000 sawa na bilioni 1 hadi dola 475,000 sawa na bilioni 1.2. Asilimia kubwa mashabiki hawajapenda namna muonekano huu mpya ulipolibadili gari husika, licha kuwa hili ni toleo la Cullinan pekee, ukiachana na editions zingine kama Rolls Royce Phantom, Rolls Royce Ghost na Rolls Royce West. Je, unaonaje kwa upande wako? Hii hapa ni SnS Management.